Sisi tunarudi nyumbani, huyu mwingine anaelekea Kongo. Saa hizi Kongo anaunoa kule na kule, si unajua kuna madawa yanapatikana yale. Unajua madawa? Kuna cha Mkongo kule. Saa hizi yule bwana anakitumia, anamsubiri. Anaenda anapoteza mechi ya tatu, sisi tunaingiza pointi 6. Tayari goma linaelekea kwenye kufuzu.
Kama una uhakika
Kwa hiyo sisi tunarudi nyumbani. Kwa Mkapa anatoka mtu yule house, yule tunageuza nje ndani. Tunamtia nyingi hapa tunageuza naye. Yanga anageuza na TP Mazembe, Simba anageuza na Club House ya Tunisia. Ambaye Tunisia huyu ni mbonde, kibonde ndo kapigwa game zote mbili. Yaani huyu kama Yanga kapigwa game zote mbili. Kwa hiyo huyu na sisi tunamgeuza nje ndani. Yanga anaenda kugeuza na TP Anglabedi Mazembe. Ataweza kumgeuza nje ndani TP Mazembe? Na sijajua matokeo yao leo, sijafuatilia. Mazembe sikacheza leo au anacheza saa 4? Wanacheza kesho, mechi imeahirishwa kwa sababu alikuwa na matatizo ya logistics za safari. Umeelewa? Kwa hiyo Yanga anageuza na TP Anglabedi Mazembe. Simba anageuza na Axel. Sisi huko shirikisho hatuna shida, sisi tunawakilisha taifa vizuri. Niliwaambia watoto wawili wametumwa warudishe kitu nyumbani. Simba amerudisha kitu, tumerudisha goli moja nyumbani, no doubt.
zungumza na mashabiki wa Simba GB 64 mara baada ya kupoteza leo na mchezo unaofuata. Unawaambia nini?
Wanywe mtoli, sawa, nyama atazikuta wapi? Chini. Hatujawahi kucheza makundi tukawahi kufeli kwenda robo finali. Yaani wasio na wasiwasi, kundi tunaliongoza hili. Huyu ametangulia tu kwa sababu alimfunga Mwarabu mwenzie. Lakini kila mtu atashinda nyumbani kwake na sisi tutashinda mechi. Kuna mechi tutashinda ugenini. No doubt. Wasio na wasiwasi, wanywe mtoli, nyama watazikuta chini. Alafu mechi zinazokuja panzu ndani. Ndani.
GB 64, tumalize na hili hapa. Kundi lako inaonekana ni gumu kidogo kwa maana ya kwamba Constantine ana pointi 6, Bravo ana pointi 3, Wekundu wa Msimbazi Simba ana pointi 3. Mmoja ndio hana pointi. Timu mbili hapa kati ya hizi tatu. Simba yumo GB 64.
Simba anakwenda bila shaka. Kwa sababu huyu head to head kwa tukisha head to head yeye katufunga 2-1, head to head huyu hapa anakuja kuchezea nyingi. Sijui umeelewa? Ehe. Yeye ana advantage ya kumfunga Club House kwao ya Tunisia. Ndio advantage aliyoipata. Lakini yule naye na sisi tunaenda kumpiga pale pale. Yeye kamfunga moja, sisi tunaenda kumpiga pale pale. Na mimi nakwambia katika hizi mechi mbili lazima mmoja atapigwa, mmoja atatoa sare. Simba ana shaka. Usiwe na wasiwasi swala la kufuzu Simba. Simba sisi tulipigwa mechi mbili mfululizo, wewe umesahau? Na Vipers na Uroya, unakumbuka? Tukapigwa na Uroya, tukaja tukapigwa na nani? Na Raja Casablanca. Mechi mbili kama scenario ya Yanga hii. Simba akampindua Vipers nje ndani. Ndio maana nasema Yanga scenario hii nayo alikuwa anatucheka sisi kipindi kile, na yeye kakutana nayo. Ataweza? Kashapigwa mechi mbili, atamgeuza TP Mazembe nje ndani ili awe kama Simba. Amgeuze TP Mazembe nje ndani, hapo amsubirie nani? Amsubirie yule Mwarabu wa jana aje ampasue. Shughuli nzito. Lakini Simba, mimi kwa Simba sina wasiwasi. Kundi letu sisi ni la kawaida.
Ah, kaka samani.
Bila samani.
Habari ya saizi?
Safi kwema.
Ah, salama aisee. Samani, nimekuja Dar es Salaam hapa nauliza sehemu ya kulala.
Na sehemu ya kulala, sehemu ya kulala kupumzika.
Eh. Sehemu ya kupumzika pamoja na kulala ndugu.
Kama Mungu kakuongozamo, kwa sababu hapa ndipo kuna hoteli nzuri ya kulala na kupumzika.
Ndio. Inaitwaje hiyo hoteli?
Hoteli panaitwa kwa Ndeka.
Ah, Ndeka Hoteli.
Inaitwa Ndeka Hoteli. Ndeka Hoteli ni sehemu nzuri ya kupumzika kabisa.
Ah, pana haja ya kwenda na bodaboda?
Hakuna haja kuna kama Mungu kakuongoza ni hapo tu mbele.
Kumbe jirani tu hapo.
Hapo hapo Ndeka Hoteli unalala, yani hapo ni sehemu ya kupumzika vizuri.
Ndio.
Kwanza utembee kwa ngazi kwenda juu.
Ndio.
Hautembeage kwa ngazi.
Unatembea na lift.
Kuna lift mpaka juu. Kuna lift ya
Aisee, hiyo ndio sema mnayependa aisee. Sema ninayependa hiyo.
na hapo kwa Ndeka bwana, vimaji vya kuoga ni vya moto moto kidogo.
Eh. Ndio, ndio.
Chai ya maziwa asubuhi.
Huduma nao nzuri nzuri.
Twende tu hapo, sio mbali sana mno.
Huduma zao ni nzuri.
Yaani huduma ni nzuri sana kwa Ndeka hapo hoteli.
Kweli eh?